Huwezi kunionea huruma ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kuwaonea watu wengine huruma. Huwezi ukasema huyu mama anatia huruma wakati unaumiza watu. Huwezi ukanipigia simu ya kwamba mama nakuomba urudi. Sasa lazima ukimbie mji wako, rudi ukae nyumbani. Nakuonea huruma sana unavyong'atwa na mbu. Mbu wanakung'ata, kwani wewe umekosa nini? Shetani ana akili ya kipumbavu sana. Pia watekaji nao akili zao ni za kitoto mno. Naamini kwamba nikipata mshahara wa kiasi kadhaa nikaondoa binadamu, anajua yeye atakaa siku zote milele. Unasema mimi nimekimbia, nina shida gani? Watoto ambao hawakuwa na shida yoyote wameondolewa. Sembuse niwe mimi mtu mzima. Watoto ambao hawakuwa na dhambi yoyote wameondolewa. Sembuse mimi mtu mzima. Alafu wanajifanya wanapiga simu, oh njoo. We njoo, mbona mkoa wetu wa Mbeya una amani? Hawa unaowaona wanalia mikoa mingine wanaigiza, sio kwamba kweli wanalia, wanaigiza. Ni namna za kisiasa. Sasa mimi sifanyi kisiasa, mimi nalia kweli, mimi nimeumizwa kweli. Ndio maana nikiona wanawake wanaolia napata shida sana kwamba je, nashindwa la kuongea, ila wewe unayeumiza watu, unayetuumiza, kwa sababu mpaka nina hali hii utafikiri kimbaumbau ni kwa sababu yako. Na wewe hilo ndo tabasamu lako. Unapoona mimi nakauka midomo, unapoona mimi nakonda, unapoona mimi naisha, yani hapo ndo nakufurahisha, damu yako ndo inachangamka, inaona umefanya kazi vizuri. Sikiliza, hiyo damu ni sawa tu na ya kiroboto, haiendi kokote. Itachangamka kwa muda mchache, lakini pia hata wewe utatoweka. Utakuwa umetumikia nini mwanadamu? Kumbuka sisi watumishi wa Mungu. Kumbuka sisi watumishi wa Mungu hatukai upande mmoja. Huwa tunakaa upande wa jema tu, kwa sababu ndio ambao tunamwakilisha Mungu. Je, mwanzoni huko anasema kwamba Mbarikiwa mkorofi, Mbarikiwa mkorofi, Mbarikiwa mkorofi. Saizi je, unaona watu wanavyotekwa, watu wa aina mbalimbali wanavyotekwa, wanavyoondolewa. Je, huyu mchungaji naye ana shida? Naye ni mkorofi kama alivyokuwa Mbarikiwa? Huyu je, naye ni mkorofi kwa sababu ya kukaripia utekaji anafungiwa kanisa? Huyu je, naye ni mkorofi kwa kosa gani? Huyu je, hawa ni watumishi wa Mungu ambao nakuhesabia. Huyu je, huyu je, huyu je, huyu je? Wamwagaji damu wanatamba, wanafurahi. Watu wa haki wanalia na kukimbia na kukaa mapolini. Hii ndo Tanzania yetu. Ndivyo ilivyo. Jamani, sasa msiposti kwamba Tanzania kuna shida kwa sababu itakuwa shida, watajua kweli pana shida. Mimi nalia, mimi nina shida, sio wengine. Mimi nina shida, mimi ninalia, sio mwingine, achana na mwingine. Mimi hapa nalia, nakula chakula hakiliki, nalala usingizi haulaliki, naishi kwa shida. Mwili wangu tayari walishaupiga, lakini bado wanataka mpaka wakabe koo wamalizie. Alafu ni watoto wa watu hao. Alafu kumbukeni kwamba mtu wa Mungu sio mtu wa chama. Mtu wa Mungu huangalia maslahi zaidi ya chama. Kwa mfano ukisema Mbarikiwa ni mwanachadema, kwa mtu yeyote anayetetea haki ni mwanachadema. Yaani mtu yeyote anayepigania haki ni mwanachadema. Basi niwape hongera wanachadema. Kama kila mtu anayepigania haki ni mwanachadema, basi hongereni sana wanachadema kwa kazi mnayoifanya mpaka mnajulikana. Wengine sisi hatuna hata kadi, lakini tumeshatumbukizwa kwamba ni wanachadema. Kumbukeni kwamba hawa wanaoongea ni upande wa pili. Sisi tumehudhuria mkutano wa CCM vizuri kabisa. Sisi tumehudhuria mkutano wa Chadema kuonyesha kwamba hatubagui. Sisi tunaangalia mtu kwa wakati huo anaishije, akiishi vibaya Huyo mtu anageukwa. Wewe hujaona hata wanachadema walikuwa wanakemewa? Haujaona wana CCM tunawakemea? Haiwezekani. Mambo yanayoendelea ni giza totoro, watu tunalia, alafu mko kimya, mko kwenye mashindano, mnataka kumiliki.